Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya tatu msimu wa kwanza wa simulizi Twin Sisters, yani wadada mapacha. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo Serena alikuwa yuko na Nelson alikuwa anaelekea sokoni, na ndipo Nelson alipoanza kufunguka kwamba unajua jana ulifanya hivi ukafanya vile, mara ukaingia chumbani kwangu, mara ukadai kwamba unanijali na kunithamini sana. Wakati huo pia bibi Sesi pacha mdogo yeye alikuwa yuko kwenye gari na Nixon akielekea nyumbani. Kwa Nixon vile tu kwa sababu siku hiyo hakuwa na sehemu ya kwenda, lakini akapanga kwamba kwa kina Nixon hata kata wiki haitasharudi nyumbani kwa kina Nelson, atakaporudi basi atamnyosha dada yake. Mipango ilikuwa imekaeje? Basi tutajua yote ndani ya sehemu hapa ya tatu na kuendelea na simulizi nzuri Wadada Mapacha. Mtunzi akiwa ni Feti Lucas, muite dada Feti. Mimi director ON kutokea hapa Simulizi Mix. Na simulizi unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini vile vile unaipata kupitia Android application inaitwa SMX app, na ukiacha huko basi kwingine ambako unaweza kuipata kama unatumia iPhone ni kupitia 0677 062 012. Cha msingi hakikisha kama umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia channel yetu mpya inaitwa Simulizi Fupi by Simulizi Mix. Kote kote tunahakikisha kama unadondosha burudani za maana kweli kweli. Tuendelee na sehemu ya tatu kujua nini kiliendelea ndani ya Wadada Mapacha. Serena, mbona kuambia hivi ni kama vile umeshangaa sana, kwa nini? Naomba tu nikwambie ukweli Nelson. Kiukweli usiku wa jana tangu Vero arudi makumbusho hakuwa na mimi, alikuwa na ndugu yangu. Eti alikuwa na ndugu yako? Ndugu yako yupi? Na ulikuwa ni wewe? Ni pacha wangu, ni mdogo wangu anaitwa Cecilia. Kuingia chumbani kwako sijui kukaa na wewe, sijui nikidai kwamba nakupa company, na hata maneno aliyokuwa anakuambia sikuwa ni mimi, alikuwa ni ndugu yangu. Inawezekana vipi? Kumbe mpo wawili, mbona mnafanana sana? Yaani najua hata jana nilikuwa na mshangao sana, mbona Serena amekuwa mwongeaji sana juu yangu mimi? Na hata kuingia chumbani kwangu ni kitu ambacho hajawahi kabisa kukifanya. Nilibaki na maswali mengi sana jana, achana tuna hayo yote jana nikiwa nipo nje tu pale, Alikuja na kuniambia kwamba eti anaenda dukani kununua vocha. Nikajiuliza, vocha gani hiyo wakati hana laini? Ila da, sasa kama ni mdogo wako mbona ameamua kufanya hivi kwa sasa, ameenda wapi kwa muda huu? Wakaendelea kuongea Selina na Nelson kule kwa Sesi akiwa na Nixon, nao baada ya mwendo mrefu walifika kwenye moja kati ya duka la nguo. Sasa Nixon, umenileta hapa kufanya nini? Tumekuja ili uweze kununua nguo zako. Mbona unajisumbua sana wewe kaka? Kwani kuna ubaya Sesi wewe si hauna nguo? Nimeona sio vibaya kuwa na nguo nyingine za kubadilisha. Unanifanya kunijali sana, si ndio? Nisikilize vizuri Nixon. Hebu acha kujisumbua kwa sababu huko kwenu mimi ninapoenda sikai hata wiki narudi kwenye nyumba ya kina Nelson. Yaani sipo tayari kabisa kufanya kazi kwenu. Na huyo Serena anajifanya kwamba eti ni mjanja, nitamkomesha. Sesi, hebu achana visivyo kuwa na maana kwa dada yako. Kwani wewe inakuuma nini? Hebu kama tunashuka kwenye gari tushuke tu. Kama hutaki washa tuondoke hapa sasa hivi. Usipoteze hela zako kijingajinga tu namna hiyo. Nixon alizima gari wakashuka na Sesi na moja kwa moja wakaingia duka la nguo. Yaani sio mitumba, ni za dukani. Ila si jamani, mwanamke asiyekuwa na shukrani kabisa yani. Kule kwa Selina na Nelson walifika sokoni, walipita kila sehemu ya soko hilo na kununua mahitaji ya kupikia. Baada ya hapo walipanda gari kurudi nyumbani. Wakiwa ndani ya gari, Nelson, naomba nikwambie kitu. Nakusikiliza. Kikweli kinachokifanya mdogo wangu, naomba usimfikirie vibaya. Usimuhisi labda kwamba ni muhuni au mara ya hapana. Usijali Selina, mimi nishapoteza hilo jambo mbona. Ila unaonekana kabisa kwamba unamjali sana mdogo wako. Na kingine wewe ni wa tofauti sana. Yule namuona kabisa ni kama mwongeaji sana kuliko wewe. Wewe ni mpole sana, ila vipi kuhusu kusajili line? Usijali, line tayari nimeshasajili tayari. Kuna kijana niliyekutajia hapo ndo hapa nilipeleka kusajili line. Tulikuwa tunajiandaa kuja huko nyumbani. Ni line gani hiyo? Airtel. Okay. Basi waliendelea na safari kule kwa Sesi na Nixon sasa. Nixon, ni nguo nyingi sana umeamua kuninunulia. Ila ngoja tu nikushukuru angalau ulizike. Tunaweza kuondoka turudi nyumbani. Sawa, twende. Nao waliingia ndani ya gari kuelekea nyumbani. Baada ya mwendo mrefu ikiwa ni kwenye saa 9 hivi kwenda saa 10 walifika nyumbani. Maana Nixon bado hajarudi nyumbani. Sesi, kwa nini usipike chakula? Njaa inauma kweli yani. Ni kazi yangu hiyo na ndio iliyonileta humu ndani. Yaani sasa hivi najikuta sitaki hata kufanya kazi za ndani mimi. Nachoka kabisa yani. Sesi aliongea vile huku akiwa anaelekea jikoni. Nixon alibaki kumwangalia akijisikitikia tu zake yani. Masaa yalizidi kwenda ikiwa ni kwenye saa 2 za usiku, Sesi akiwa chumbani kwake yule mama yake na Nixon ndipo aliporudi kutoka kazini. Karibu sana mama, aliongea Nixon akimkaribisha mama yake.
Asante kijana wangu. Vipi dada wa kazi yuko wapi? Yuko chumbani kwake, nadhani kwamba amepumzika kutokana na kazi alizofanya leo. Ila mama, kuna jambo hapa nataka kuzungumza na wewe. Niambie tu kijana wangu. Mama, kwa nini usitafute dada wa kazi mwingine? Eti sijakuelewa. Yaani tafuta dada wa kazi mwingine vipi kuhusu ambaye yuko hapa? Huyu nataka tumkabidhi ile duka langu lile la nguo kule Kariakoo. Nataka wana niuzia tu na tutakuwa tunamlipa tu kila mwisho wa mwezi. Kijana wangu, la sijakuelewa. Ni kwa nini ufanye hayo yote na au ndio umeshatokea kumpenda huyo binti nini? Hamna mama, nimetaka tu iwe hivyo. Naona kabisa utendaji wako kazi ni mzuri sana. Sawa, ila sidhani kama hiyo ndio sababu ya kuweza kumwajiri pale. Ila haya, kama tu umetaka iwe hivyo basi sawa. Sina la kusema. Kwa sababu ile ni biashara yako wewe. Haya, mimi nipo zangu ndani mara moja hapa. Sawa. Mama yule baada ya kuondoka tu Sesi kumbe aliweza kusikia yale maongezi ya mama na mwana, aliamua kumfuata Nixon. Hivi ni kweli mama kufanya yote haya Nixon? Kwa nini sasa? Hebu nipe sababu. Nimetaka kuajiri kwenye biashara yangu tu ya uuzaji wa nguo. Nadhani kwamba sisi kuanzia sasa hivi utatulia na uache kabisa visasi vya kijiko dada yako. Umetaka mafanikio mazuri kwenye maisha yako, si ndio? Haya hapa nimeshakupa. Natumai kabisa kwamba utafanya vizuri kazi yako na ambayo nitakuwa nimekupatia. Kila mwisho wa mwezi nitakuwa na kulipa mshahara wako. Si kama eti unanifanyia bure, hapana. Acha kumsumbua dadako. Sijui ni cheke, sijui ni nune, sijui nilie. Yaani bado nashangaa kabisa Nixon. Ni kwa nini nafanya yote haya yani? Au ndio kwa sababu hutaki mimi nimsumbue dadangu, si ndio? Sasa nisikilize. Nimetaka kupatia kazi kwa sababu unataka kazi. Nimeona hii kazi itakufaa sana kwa sasa hivi. Na mama amesema kwamba atatafuta dada wa kazi mwingine. Wewe utakuwa tu unaniuzia duka langu tu kule Kariakoo. Ngoja nikwambie, ile duka ambalo tulienda leo kule kwenda kununua nguo, si unalikumbuka? Nalikumbuka ndio. Pale tu dukani kwangu. Japo wewe ulikuwa hujui kabisa na yule dada ambaye ulimkuta pale ni mfanyakazi mwenzio. Hivyo mtaungana kwa pamoja. Haya, nimekuelewa. Unataka nikushukuru si ndio? Kwangu sina shaka, ukitaka kunishukuru poa tu, usipotaka poa. Sikasiriki kabisa mimi. Vipi mama yako? Anataka nimwandalie chakula? Hajaniambia, ila nadhani kwamba ungemuuliza tu. Nenda, yuko chumbani kwake. Mimi naenda chumbani kwangu kupumzika. Nixon alienda chumbani kwake na sisi moja kwa moja alielekea chumbani kwa bosi wake ambaye ni mamake na Nixon. Alifika na kuanza kugonga. Peter, ilikuwa ni sauti ya mama huyo na sasa aliingia. Shikamoo. Marahaba. Chakula tayari nimeshapika, naweza kuandalia? Yaani jinsi sasa ilivyokuwa anaongea kwa heshima, hutazani kwamba sio ile ambayo tulikuwa tunamjua sisi kiropo. Ila akiamua kuongea upole anaweza kweli yani. Utaniandalia basi, ila nilikuwa nataka kuongea na wewe. Hebu tafadhali kaa hapa kitandani. Sexy alibaki kujiuliza mama huyu anaenda kumwambia nini, ila aliona akae kwanza na kusikiliza. Ulisema jina lako ni Ceci eh? Ndio, naitwa Cecilia. Okay, sasa Ceci, nataka kujua kitu kutoka kwako. Kwanza kijana wangu ameshakwambia kuhusu wewe kwenda kumuuzia duka lake kule Kariakoo? Ndio, ameniambia. Okay, hivyo kijana wangu unamuonaje wewe? Kiukweli namuona ni kaka mstaarabu sana. Mstaarabu eh? Hivi hujakana kumsoma kijana wangu ni kiasi gani anavyokujali wewe? Kwa sababu mimi ni mamake na ni mama na nimeshaona kitu kwa kijana wangu mimi. Wewe vipi, hujaona tu? Hapana bosi, mimi sijaona kitu kwake. Kijana wangu anakupenda wewe. Mimi nimeshaona kabisa kwamba anakupenda sana. Bado nashangaa sana, ila sidhani kama Nixon ananipenda mimi. Kivipi? Mimi naona kabisa kwamba ameamua tu kunipatia kazi tu kama watu wengine. Na huenda kaniamini ndio maana kanipatia kazi. Mimi ni kama tu watu wengine, siwezi kabisa kufikiria hivyo, labda tu Nixon kwamba au ananipenda tu mimi. Yule ni kijana wangu Ceci. Nimeshamuona kabisa ni jinsi gani nakupenda na ndio maana anafanya yote haya. Vipi wewe kwa mtazamo wako? Je, wewe hujatokea kuvutiwa na kijana wangu? Naomba uniambie ukweli. Kusema ukweli sitaki kuwa muongo. Mimi sina hisia yoyote kabisa ya kimapenzi na kijana wako. Sijatokea kabisa kuweka hisia zangu kwake. Huo ndio ukweli. Kwani wewe unaye mwanaume labda, au niseme kwamba mpenzi unaye? Sitaki kuwa muongo tena. Mimi mwanaume ninaye tu na tunapendana sana. Mimi hapa nimekuja tu kufanya kazi na kutafuta maisha yangu. Huyo kijana wake ananipenda, sasa kwangu mimi ni mtihani kidogo kwa sababu siwezi kabisa kumsaliti mwanaume wangu. Kama ni kweli unavyosema sasa nimekuelewa. Ila naomba tu kuwa makini na kijana wangu eh. Mimi ni mama yake na siku zote hakuna mtu asiyetaka furaha kwa mwanae. Basi naomba tu usiniumizie kijana wangu. Kama umesema kwamba una mpenzi wako ni sawa. Sitaki kijana wangu aje kuumizwa na wewe kisa tu eti penzi lako na wewe humtaki kijana wangu. Fanya kazi yako kama kawaida, ila shika ndio kuambia sitaki uniumizie kijana wangu kama humpendi. Umeshaniambia una mwanaume wako, si ndio? Haya, unaweza kwenda.
Basi Sesi aliinuka na kuondoka chumbani mule. Sijui ni kwa nini Sesi amedanganya. Sijui ndo hampendi Nixon ndo maana kaamua kudanganya. Maana kama ni mpenzi kwa ule ukweli hana kabisa Sesi. Labda huyo Nelson aliyekuwa na Selina muda wote kule. Huenda huyo ndo ambaye anampenda na ndo maana anashindana na dada yake. Kwa Nixon sijui itakuwaje kama amependa kusikopendeka. Hebu tuendelee kuangalia. Sesi baada ya kutoka kaelekea chumbani kwake, na kwa kuwa muda wa kulala ulikuwa tayari, aliamua kwenda kulala zake. Kule kwa pacha mkubwa Selina, yeye akiwa chumbani kwake anajaribu kuwapigia familia yake aweze kusalimiana nao. Ni muda sana hajapata kusikia sauti zao. Ila kwa bahati nzuri baba yake alikuwa hapatikani kwenye simu, akajua kwamba huenda simu yake imezima chaji na umeme huko kijijini kwao ilikuwa ni mtihani kidogo. Basi aliweka simu yake pembeni huku akiwaza mengine sana ndani ya akili yake. Nelson muda huo akiwa amekaa pale ametulia tu, alifika mdogo wake aitwaye Vero. Nikajua ushalala kakaangu, kumbe umekaa tu peke yako. Da, bado sina usingizi. Nikaamua tu nitulize akili zangu hapa nje. Ngoja basi nikupe company. Hivi nikuulize kitu mdogo wangu? Niulize. Kwani Selina unamuona ni dada wa aina gani tu jinsi alivyo? Mimi namuona ni dada mpole, mstaarabu, hata tabia yake ni nzuri. Lakini bado sijaelewa ni kwa nini umeniuliza hivyo. Au ndo umeshatokea kumpenda nini? Hebu tuambizane tu na asiye tujue. Hujaacha tu masiara yako wewe. Lakini niwe tu mwazi mdogo wangu. Kiukweli sitaki kabisa kuficha hisia zangu kabisa. Ila mimi kweli nimeanza kumpenda Selina. Ni kweli kabisa yani, ninavyokuwa ni muda wote tunapiga story, kubadilishana mawazo, kweli moyo wangu aisee, unajikuta unaanza kumpenda kweli yule dada, sijui hata kwa nini. He, haya makubwa. Lakini mbona sio mbaya? Wewe ni wa kiume bwana. Ila sijui kama Selina atakubaliana kirahisi namna hiyo. Yaani ninavyomuona jinsi alivyokuwa sio mrahisi. Hataki ujinga kabisa Selina. Ila kakaangu, kama kweli unampenda mwambie tu kweli na usiendelee kuficha tu hisia zako. Si unajua tena kwamba kuna ule msemo usemao chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Mimi kwangu naona kabisa kwamba ni jambo zuri kwa kuwa umenitafutia wifi yangu ambaye hata mimi mwenyewe nampenda. Sina pingamizi kabisa kwa hilo. Lakini kaka, si unajua kabisa kwamba wewe ni dada wa kazi? Unadhani kwamba mama na baba watakubaliana kweli na jambo hili? Vero mdogo wangu, kwani dada wa kazi hafai kumpenda na yeye? Kwani mimi sipaswi kabisa kumpenda Selina kwa kuwa ni dada wa kazi? Mimi ndo nimeshapenda tayari. Mama na baba watapingaje tena kwenye hili swala? Ni jambo la mimi kuwaeleza tu kuwa nimempenda Selina. Kuna ubaya hapo? Hakuna ubaya. Nimekuelewa kabisa kaka yangu. Haya bwana, wewe cha msingi hapo jaribu tu bahati yako tu kwa Selina. Huenda ukafanikiwa. Pena zangu naona kabisa usingizi umeanza kabisa kuninyemelea hapa. Poa, usiku mwema mdogo wangu. Na wewe pia. Vero aliingia ndani na kwenda kulala. Muda huo Selina naye hana hili wala lile wala hajui kile alichokuwa anazungumza na Nelson pamoja na Vero. Kwa Nelson naye baada ya muda mfupi alienda zake kulala. Asubuhi na mapema kule kwa Sesi sasa aliamua kuamka zake mapema. Si unajua tena leo ndo siku yake ya kwenda huko Kariakoo kuuza hiyo biashara ya Nixon. Hakutaka kabisa kuchelewa. Alifanya kama usafi wa nyumba alifanya. Alideke nyumba nzima, yani kwenye sekta ya uchapakazi Sesi kweli sio mvivu yani. Baada ya kumaliza usafi aliingia bafuni na kuoga huku nguo yake mpya aliyokuwa amenunuliwa jana na Nixon akiwa ameiandaa kwa ajili ya siku ya leo. Baada ya kuoga alivaa ile nguo yake huku akichana kabisa nywele zake. Kweli kwa Sesi ni dada mzuri na mrembo. Ila ndio hivyo anajichetua kweli kweli yani. Kama ni uzuri tu Sesi anao, hata Selina naye ni mzuri. Kwa sababu wote wanafanana yani mpaka uje kuwatofautisha labda tabia zao. Kila kitu ni sawa sawa. Sesi alichana nywele zake huku akiwa anazibana kwa kuziweka kibanio. Yaani siku kama ni kudamshi kweli kweli basi ni damshi. Si unajua jinsi alivyo na wenge, kweli utasema kwamba anaenda ofisini huko kwenye makampuni makubwa sana. Baada ya kuvaa alitoka chumbani humo sasa kwa ajili ya kuweza kuondoka. Asa ile anatoka tu si ndo anakutana uso kwa uso na Nixon, naye akiwa anatoka chumbani kwake. Nixon kumuona tu alibaki kumshangaa kama huyu ndo Sesi yule anayemuona kila siku na madela, utasema sio yeye. Alibaki kumwangalia juu hadi chini hadi Sesi mwenyewe akajishtukia. He, mbona unaniangalia hivyo mpaka na nianguke mwenzio au? Sitaki uniangalie hivyo bana. Kweli Sesi leo umependeza, acha nikusifie. Eti nisifie. Sijawahi kabisa kusifia mimi na mwanaume. Wewe ndo wa kwanza kabisa. Ila asante kwa kunisifia. Mimi ndo natoka zangu hapa naenda huko Kariakoo kwenye duka lako. Okay, ila kwa nini sasa tusiongozane mimi na wewe? Kwa sababu mimi ndo nilikuwa naenda kazini kwangu kwingine. Sio mbaya kama nikikufikisha unapoenda mimi niende kazini kwangu. Hapana, wewe nenda tu na safari zako. Nipe tu kama ni nauli niweze kuchukua daladala hapa, si unajua kabisa kwamba ndio kwanza nimeanza kazi yangu.
Sina hata nauli kabisa kupanda daladala. Si tunaenda mimi na wewe bwana kwa gari langu? Hapana, sihitaji kwenda na wewe. Nipe tu nauli, na kama huna basi niambie tu, maana hapa nina buku langu tu hapa. Inaweza kabisa kunifikisha hadi Kariakoo na chenji inabaki. Lakini si unajua kabisa kwamba kuna umbali kidogo kutoka hapa hadi stendi? Nitatembea tu kwani miguu sinayo. Okay, shika basi 10,000 hapa, itakusaidia. Ukitoka hapo nje ya geti hapo chukua bajaji, usichukue pikipiki. Chukua bajaji, mwambie kwamba kupeleke stendi ya daladala, sawa? Na ukifika hapo ndo ambapo utachukua daladala. Kwa hiyo hiyo bajaji ni shilingi ngapi? 2,000. Nixon. Yaani hiyo 2,000 mbona kubwa hivyo? Kwani inapanda peke yangu? Ndiyo, peke yako. Mwambie kwamba akuaishe stendi, maana abiria wakati mwingine waga wanakuwa hamna kabisa. Ningepanda tu pikipiki maana yenyewe ni buku tu. Alafu hiyo shilingi 2,000 mwenzangu ni kubwa ka. Ni kuongezea hela sio? Sesi sasa aliwaza sana, yani anavyotumia hela za kaka wa watu tu, kiangalia hampendi, na akikumbuka mama yake Nixon alimwambia kwamba hataki kijana wake aumizwe kisa mapenzi, akaona ile jambo analofanya sio sahihi. Hapana Nixon, sihitaji hela yako yoyote ile kutoka kwako hadi mwisho wa mwezi nitakapopokea mshahara wangu. Hata shilingi 10,000 yako ulionipa naomba tuchukue hela yako. Umesema kwamba nikitoka tu hapo nitakuta kwamba kuna bajaji Na bajaji mtu mmoja ni 500, si ndio? Nikipanda na abiria wengine watatu tunakuwa tuko wanne na dereva anachukua shilingi 2,000 yake. Bora tu nisubirie hadi abiria wajae niweze kuondoka kwenda stendi. Hapa nina shilingi 1000 yangu tu hapa na itanisaidia tu na nitafika Kariakoo. Ya kurudia anajua tu Mungu nitaipata wapi. Lakini siwezi kabisa kuchukua hela zako. Samahani kabisa, naweza kwenda eh? Sesi kumbe kuna muda anaonekana naye mtu eti Nixon alibaki kushangaa sana kwa nini Sesi akatae hela zake. Yeye amependa kumpatia ila kwa Sesi hakuwa tayari kabisa kuchukua hela zake. Sesi yani kiukweli hajampenda kabisa Nixon, lakini kwa nini? Mbona ni kaka mstaarabu tu, huenda ni moyo wake tu bado haujaridhika kabisa kumpenda Nixon. Na huenda sababu nyingine anampenda yule Nelson bila kujua kwamba tayari Nelson ameshatokea kumpenda Selina ambaye ni dada yake. Kweli ni shida sana eti. Nixon baada ya kuona Sesi amekataa ile hela zake akaona sawa, haina shida. Na yeye alitoka ndani humo na kufunga mlango, mama yake akiwa ameshaondoka muda sana kazini hata kabla ya Sesi. Yeye uwaga ana kazi zake tu anafanya hivyo, anatoka asubuhi sana kuelekea kazini kwake. Nixon alipofunga milango ya nyumba aliingia ndani ya gari na kutoka kabisa, hata geti alilifunga na kuondoka zake. Kule kwa Selina naye akiwa ameshaamka na kufanya usafi wa nyumba. Muda huo mama yake na Nelson alikuwa ameondoka, baba yake kwa sasa alikuwa amesafiri kikazi, hivyo nyumbani hayupo. Selina akiwa jikoni anaandaa chai, alifika Nelson. Yaani siku hizi amekuwa kweli karibu sana na Selina. Kwa Selina mwenyewe ni dada muda wote kimya tu, ana story nyingi sana wala kujenga mazoea na Nelson. Umeamkaje Selina? Ah, si jambo. Vipi chai tayari? Maana leo nimeamka nina njaa kweli kweli yani. Sawa, ngoja basi nikuandalie. Sawa, ila Selina, samahani lakini ila leo nilikuwa nahitaji nafasi ya kuweza kuongea na wewe, samahani lakini. Ah, ni jambo gani hilo? Niambie tu sasa hivi. Ah, nadhani kwa sasa hivi haitawezekana, naona tu kama vile una kazi nyingi na bado unataka kwenda sokoni. Mazungumzo kidogo yana urefu ndani yake na pia nisingependa tuweze kuongea hapa nyumbani. Yaani niweze kutoka na wewe, either tuende kama ni hotelini au tuende sehemu yote ambayo unaona kwamba wewe ni sawa. Najiuliza ni mazungumzo gani hayo, ila nitakwambia kama nitakuwa na muda mzuri. Nenda ukanywe chai tu uwahi kazini kwako eh. Okay, ila saa ngapi unaona wewe? Mimi nataka nikusikilize wewe, ni muda gani ambao unataka tuweze kwenda? Muda wote tu, lakini isiwe usiku sana, na pia huko naomba kabisa tusikae sana na turudi nyumbani mapema eh. Hamna shida, nimekuelewa. Haya, endelea na kazi eh. Nelson alichukua chai na kuondoka zake jikoni humo. Kule kwa Sesi naye alifika sasa Kariakoo kwenye ile duka. Yule dada ambaye aliambiwa na Nixon kwamba atakuwa mfanyakazi mwenzie. Habari yako dada? Salama tu, karibu. Naitwa Sesi, nadhani bosi ameshakwambia kuwa nitakuja kuungana na wewe hapa tuweze kumuuzia biashara yake. Ya, ndio ameniambia. Karibu sana na utakuwa unakaa pale kwenye kiti chako eh. Sesi moja kwa moja alielekea kwenye kiti chake na kukaa. Sasa alianza jisemea na nafsi yake. Sesi, mimi kweli sasa hivi nimetoka kwenye udada wa kazi na nipo kwenye duka kubwa namna hii? Selina, pole yako kwa sasa, mafanikio yangu yanazidi kuwa juu kabisa kukuzidi wewe. Natumai kabisa kwamba kazi yangu nitaifanya vizuri niweze kuendesha maisha yangu vizuri. Sina wasiwasi kabisa kwa sasa. Hayo ndo alikuwa mawazo ya Sesi, yani ndo anaona kwamba amefanikiwa kweli. Na Selina bado yupo na kazi za ndani. Ukiangalia huyo aliyempatia kazi yeye Sesi hampendi kabisa yani.
Anafanyiwa kila kitu tu lakini haoni. Licha ya hivyo, kama tulivyokuwa tunajua kwamba leo Nelson ameomba kutoka na Selina, naye anaenda kumwambia ni jinsi gani anavyompenda. Sijui kwa Sesi kama akisikia habari hii itakuwaje. Basi bwana, kweli siku hiyo dukani pale Sesi aliweza kukaribisha wateja mbalimbali baada ya kuelekezwa na huyo dada mwingine anayefanya kazi dukani kwa Nixon. Kweli walifika wateja mbalimbali na kununua nguo zao zikiwemo wadogo kwa wakubwa na za kike za kiume, kila aina ya nguo ambayo ilikuwa ndani ya duka hilo. Kilichobaki ilikuwa ni wewe kufika pale na hela yako tu. Tukirudi kule kwa Selina, ikiwa ni kwenye saa 8 mchana hivi, akiwa amemaliza kazi zake tu na amepumzika pale nje ya kibaraza, alitoka Velo akiwa kavalia vizuri kabisa, akionyesha kwamba kuna sehemu anaenda. Hada Selina, mimi natoka, kuna sehemu naenda, tutaonana jioni tena eh. Sawa Velo, ila kuna kitu nataka nikwambie. Kaka yako hii asubuhi alinifuata na kuniambia kwamba eti kuna jambo anataka kuniambia. Wewe unajua ni kitu gani labda hicho? Kwa kweli sijui. Na hajaniambia kabisa yani. Ila huenda ana jambo anataka kukuambia. Weka msikilize tu. Sawa. Haya, bye. Velo aliondoka huko muone kana jichekea zake tu. Selina alibaki hapo kwa muda na kuchukua simu yake jaribu kumpigia baba kama atapatikana, lakini bado simu yake ilikuwa imezimwa. Selina kweli alijisikia uchungu sana kukosa mawasiliano na familia yake. Na wakati huo yule Nixon alimpigia simu na kumbe namba ya Selina alikuwa nayo walipokuwa wameenda kusajili line. Kwa sasa wana mazoea tu ya kawaida. Hello, Selina, mambo vipi? Safi tu. Wewe Nixon, si ndio? Ya, ndio ni mimi. Sawa, kwanza niambie mdogo wangu Sesi, ulienda naye kwenu? Ndio, jana tulienda wote nyumbani, ila kwa sasa hivi nimeona kwamba kuna haja ya Sesi kuacha ile kazi ya ndani. Nimeamua kumwajiri tu kwenye duka langu la uuzaji wa nguo Kariakoo. Ni habari nzuri sana kusikia hivyo. Na imani kabisa kwamba kazi ataifanya vizuri kabisa na hata kuingiza hasara. Sawa, ila kuna jambo nahitaji nikwambie. Niambie, tunakusikiliza. Kiukweli naomba niwe muwazi. Mimi kweli nimetokea kumpenda sana mdogo wako. Kweli nampenda sana Sesi na si kama nakudanganya eti. Najua kabisa kwamba unajali sana furaha ya mdogo wako eh. Mimi nampenda sana Sesi, lakini naona kabisa kama yeye hajawa tayari kabisa kuona ni kiasi gani ambacho namjali. Kikweli ndo ambaye amenifanya mimi kuachana kabisa na masuala ya kuvuta sigara, kunywa pombe na hata kwenda disco. Mimi siendi kabisa sasa hivi Selina. Yote ni baada tu ya kuona siku ile akilalamika sana juu ya masuala mimi kumdharau hadi kuamua kuondoka siku ile. Kweli sasa hivi nimeamua kabisa kubadilika kabisa yani. Naijua thamani yake, ila naona kabisa kama yeye hayupo tayari kabisa kuniangalia na mimi jinsi ninavyompenda. Kwa kweli Nixon, sijui hata niseme nini tu kwa hayo ulioniambia. Ila kama kweli nampenda mdogo wangu ni jambo zuri, lakini kama ndo umekuwa wale wanaume waongo waongo tu wanaodanganya wasichana na kwamba wanawapenda na mwisho wa siku wanawakimbia tu baada ya kuwachezea wanavyotaka wao, kweli sitaki uwe miongoni mwao. Sitaki kabisa kuona ukiwa unaikosea furaha mdogo wangu. Ni kama vile unakuwa umenikosesha na mimi. Namjali sana mdogo wangu. Na pia nilikuwa naomba kabisa uweze kunielekeza huko lilipo duka lako. Nataka kesho nikaonane jamani Sesi. Nataka kweli kumwona mdogo wangu, japo kwa sasa maelewano yangu na yeye sio mazuri. Nitaenda hivyo hivyo. Na naomba kabisa unielekeze hilo duka lilipo niweze kabisa kwenda kesho. Hamna shida, mimi nitakuelekeza tu. Haya, siku njema eh. Okay. Selina alikata simu wakati huo Nelson akiwa anatoka ndani. Selina vipi? Unapunga upepo? Ya, ndio. Na Vero yuko wapi? Maana nimemuita huko ndani kwake lakini hata naona kimya kabisa. Muda sio mrefu vya ameniaga hapo kwamba kuna sehemu anaenda na atarudi jioni. Oh, okay. Nelson, kesho nahitaji kwenda kuonana na mdogo wangu Sesi eh. Yule kaka anaitwa Nixon ameniambia kwamba kwa sasa hivi Sesi anafanya kazi kwenye duka lake la nguo. Okay, kwa hiyo kazi za ndani ndo hafanyi tena? Ndio, anamuuzia nguo Nixon huko Kariakoo. Kesho na mimi naenda. Sawa. Ila Selina, wewe unajisikiaje baada ya kusikia kwamba Sesi ameacha kazi ya ndani anafanya kazi nyingine? Mimi najisikia vizuri mbona. Najisikia faraja sana kwa sababu naona kabisa mdogo wangu ana furaha sasa. Hata mimi napenda kweli kumuona Sesi akiwa anapata furaha. Sasa vipi na wewe, hii kazi ya ndani bado unahitaji tu au kuna kazi yote ambayo unahitaji nikupatie? Selina kuambiwa vile kwanza alishangaa sana. Ni kwa nini Nelson aseme vile? Hapana Nelson, kazi mimi naiona ni nzuri tu na sina shaka kabisa kwa hilo. Sihitaji chochote kile kwa sasa. Sawa, ila nipo tayari kama na wewe unataka kazi nyingine niambie tu nitakutafutia. Nelson, unajua bado najiuliza maswali mengi sana. Mbona umekuwa msaada mkubwa sana kwangu? Umefanya mengi kwangu. Kwanza kunitoa siku ile kule Ubungo na kunileta hapa. Pili kunipatia simu yako kama mawasiliano na familia yangu, na tena unaniambia tu kwa kama nataka niombe kazi gani tu ya kufanya. Ni kwa nini sasa unafanya yote hayo? Unajua kwamba nashangaa sana. Ni kweli nafanya yote kwa sababu naijua thamani yako Selina.
Labda niseme tu kweli kwa sababu sihitaji tena kuficha hisia zangu kwako. Naomba tu usinifikirie vibaya, labda mimi eti ni kijana muhuni au nataka tu kuharibu maisha yako, hapana. Kiukweli mimi nimetokea sana kuvutiwa na wewe Serena. Nikimaanisha kabisa kwamba nimetokea kukupenda kwa dhati ndani ya moyo wangu. Kiukweli wewe ni binti mwenye sifa nzuri sana ambazo mimi napendezwa nazo sana. Ni mstaarabu na una heshima pia. Nakupenda sana Serena. Na hili ndio jambo ambalo nilikuwa nataka kukuambia asubuhi nikiwa nakuomba kwamba tutoke. Sikuwa na budi zaidi ya kukueleza tu hapa hapa. Kweli niamini kwamba nimetokea kukupenda sana. Haijalishi kwamba wewe ni dada wa kazi, kwa sababu wewe pia ni mwanamke kama wanawake wengine tu. Na kuheshimu kabisa na nitaendelea kuheshimu sana. Unaambiwa kama ni kumwaga maneno yote basi Nelson leo aliamua kumwaga. Serena aseme nini sasa zaidi tu ya kushikwa tu na aibu kubwa sana huku macho yake yakiwa yako chini. Nakatisha utamu aise. Turudi kwa Nixon, muda huo alionekana kutoka pale dukani kwa akiwa na gari lake. Muda huo Sesi na mwenzie walikuwa wanaendelea tu kuhudumia wateja. Sesi si ndo akageuza shingo yake na kuona sura ya Nixon. Huyu naye ameshakuja, yani kero kweli kwangu kumuona mimi, alisema Sesi moyoni mwake, huku Nixon akifika hadi pale alipokuwa Sesi. Mambo Sesi? Poa. Kazi unaionaje? Naiona nzuri tu. Vipi, umeshakula au ndo unahudumia wateja na kusahau kabisa kula? Sijala, ila mfanyakazi mwenzangu ameniambia kwamba kuna mama ntilia hapo anataka chakula. Okay. Nixon aliondoka na kumfuata yule mfanyakazi mwingine anayeuza duka lake kwa ajili tu ya kuongea naye kuhusiana na bidhaa kama zinahitajika zingine aweze kuagiza mzigo. Turudi sasa kule kwa Serena akiwa bado kimya tu kwa yale aliyokuwa ameambiwa. Naona upo kimya Serena. Nisamehe sana Nelson, nitakayo kukuambia lakini sidhani kama eti nitakubaliana na hicho unachoniambia. Ukiangalia mimi ninavyokuchukulia wewe ni tofauti kabisa na unavyonichukulia mimi. Na kingine ambacho unachowaza wewe ni tofauti kabisa na ninavyowaza mimi. Kwanza nakuheshimu sana kama kakaangu, na kingine kama mtoto wa bosi wangu. Familia yako ikija kusikia bali kwamba eti unatembea na dada wa kazi, unanitafutia matatizo. Mimi nimekuja tu kutafuta na sijaja huku kutafuta mahusiano ya kimapenzi na mwanaume yeyote yule. Labda nikuweke tu wazi, kwa sasa sihitaji kabisa mahusiano. Sihitaji kabisa mahusiano Nelson. Nisamee kweli kabisa kukuambia haya, maana nikisema kwamba eti nikukubalie tu ni kama nakudanganya. Sina kabisa wazo wala fikra labda eti kwamba ninaweza kukupenda wewe. Huu ni ukweli kabisa. Kunifanyia yale yote mimi niliona kabisa labda ni kama tu wema kwangu, ila sijawaza kabisa labda kwamba unafanya haya kwa kuwa tu unanipenda. Mimi naomba tu unichukulie kama dada wa kazi tu na mimi nitakuchukulia kama mtoto wa bosi wangu. Tuheshimiane tu kabisa. Nisamee sana lakini najua kama unanipenda kweli, najua kabisa kwamba utavunjika moyo, lakini bora tu niwe mwazi kwako. Huu ndio ukweli wangu. Mimi nimekuja kutafuta maisha tu na sio kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Nadhani umenielewa eh. Ni sawa Serena. Da, ila nimekuelewa kabisa ulichoniambia. Hamna shida. Samahani lakini ila ningeomba niingie ndani. Serena aliinuka na kuingia zake ndani. Yaani moja kwa moja mpaka chumbani. Serena kweli ana msimamo. Huenda ndio maamuzi yake kwake, anaona kabisa jambo alilofanya ni sahihi sana. Huenda ile imani ya kuamini kwamba wanaume bado hana kabisa. Huenda anaona kabisa hata Nelson bado ni kijana mwenye tamaa tu ndani yake. Kwa sababu kama Grace aliweza kumshuku au tuseme kwamba kumuhisi vibaya labda nampenda yeye Serena, ikapelekea hata Grace na yeye kuamua kulipiza kwa kutafuta mwanaume mwingine na kulala naye kimapenzi. Ila huenda kweli Nelson akawa na mapenzi ya dhati kwa Serena. Japo kwa Serena yeye aliona kukubali jambo hilo kama sio rahisi kivile kama alivyokuwa anatarajia Nelson kwamba Serena naye atamkubalia ombi lake. Serena baada ya kufika chumbani kwake alikaa kitandani huku akiwaza na yale maneno. Kule kwa Nelson akiwa amekaa bado pale pale nje amejinamia zake. Serena ni kwamba hajamkubalia ombi lake. Kwake ni jambo ambalo linamuumiza, maana hata yeye anajua kabisa kwamba anampenda Serena hadi akaamua kumwambia mdogo wake Velo ni kiasi gani anampenda Serena. Ila ndio hivyo tena. Ameamua kuheshimu maamuzi ya Serena kama alivyokuwa anataka yeye. Nelson alionekanika kuinuka na kuingia ndani. Haikupita muda alitoka akiwa na funguo za gari. Aliingia ndani ya gari na kuondoka zake. Ni wapi anaenda hatujajua kabisa. Masaa yenyewe ndio yanazidi kusonga, ikiwa ni kwenye saa 12 jioni kule kwa Sesi akiwa dukani pale, na hata Nixon hakuweza kuondoka, alibaki dukani kwake akipiga mahesabu na yule dada mwingine anayefanya kazi pale. Nadhani muda umeenda sana Recho eh. Kwa leo ungeenda kupumzika nyumbani na kesho kama kawaida wahi kazini eh. Okay bosi, haya Sesi mimi naenda eh. Recho ambalo ni jina la huyo dada alimwaga Sesi.
Jamani Recho, hebu ngoja basi tuongozane wote hadi stendi, maana na mimi narudi nyumbani sasa hivi. Hapana Recho, wewe unaweza kwenda tu, Sesi atabaki hapa kwa sababu tunaenda sehemu moja eh. Recho alielewa kisha kaondoka zake. Kwani Nixon, una matatizo gani wewe? Hivi una shida gani? Mbona unanilazimisha vitu na mimi sitaki eh? Nimekwambia sitaki kuongozana na wewe. Unazidi kuning'ang'ania tu. Ina maana bado tu hujaelewa ni kwa nini nafanya yote haya. Unataka nikujali vipi Sesi ili ujue kama mimi nakupenda? Eti nini? Ina maana akili yako bado kabisa nakwambia kama mimi ni muhuni. Akili yako inakwambia kama mimi ni mvutaji sigara, mnywa pombe, mwana disco. Jua tu kwamba nimeacha yote haya na kujifunza kutoka kwako. Wewe kwa nini sasa unashindwa kabisa kukubaliana na kuwa mpole tu na kuwa mstaarabu? Mimi kweli nakupenda Sesi, japo unajifanya kama hujui hivi. Ila sawa tu, maana kama naona kabisa hunipendi mimi wewe. Sesi, mimi sio muhuni tena. Naomba kuwa na mimi. Hebu nipishage huko wewe. Yaani mimi nilikwambia nakutaka mimi, eh? Sitaki kuwa muongo, lakini ukweli ni kwamba sikupendi kabisa Nixon. Yaani mambo ulionifanyia mwanzo hadi leo sisahau. Kweli sina hisia kabisa yote ya kimapenzi na wewe. Huo ndio ukweli kaka eh? Na kuona kama bosi wangu tu ambaye umeniajiri kazini kwako. Lakini sahau kabisa, futa akilini mwako kuwa eti nakupenda wewe. Hapana. Utanisamehe sana. Lakini huo ndio ukweli. Hata mama yako pia ameshaniambia kwamba nikae mbali na wewe kama sikupendi. Na ndio maana nahitaji kabisa kweli kuwa mbali na wewe. Lakini naona wewe unanifatafata tu ovyo ovyo tu kama mimi sikutaki tena, sikutaki kwa herufi kubwa, sikutaki. Acha kujiumiza tu. Kama ulikuwa unafanya yote eti kwa sababu eti mimi nakwambia kwamba pole sana. Maana umepoteza muda wako. Kwa heri, naondoka. Ina maana kabisa sisi unaniambia mimi hivyo? Kosa langu liko wapi? Hebu niambie. Huna kosa, lakini nimekuambia ukweli Nixon. Uongo ni mbaya na mimi sitaki kabisa kudanganya kaka wa watu eh. Sisi jamani, Mungu anamuona eti. Nixon alibaki amesimama baada ya yale maneno mazito aliyoambiwa na Sesi. Ni kiasi gani alivyokuwa na mjari na kumthamini, ila kwa Sesi haoni kabisa. Na yeye aliona afunge ile duka lake na kuingia ndani ya gari moja kwa moja kuelekea sehemu ile ambako hakwenda kwao lakini. Na baada ya saa kadhaa alifika kwenye moja kati ya nyumba na kuingia. Alionekana kutoka kaka fulani hivi, na huyo alikuwa ni rafiki yake. Nixon, vipi tena? Karibu sana rafiki yangu. Ah, asante sana Freddy. Nimekuja kulala kwako leo. Sawa, ila mbona kama hauko sawa rafiki yangu? Kama umejawa na mawazo kichwani hivi? Ah, kweli kabisa rafiki yangu, siko sawa kabisa yani. Ah, niambie shida nini tena? Si unajua tena mimi na mademu wapi na wapi Freddy? Si unanijuaga, lakini mimi ni mtu wa madisco tu, kuvuta sigara, kunywa pombe. Hizo ndo style zangu, lakini sasa hivi juzi kati hapa kuna demu kweli bwana nimetokea kumpenda sana yani. Ni ghafla tumeanza kumpenda yani. Amenifanya mpaka nimeacha yote niliyokuwa nikiyafanya. Nampenda na bado naendelea kumpenda tu. Cha ajabu ni kwamba leo ameamua kunitema kabisa bila hata huruma. Sijui hajui ni kupendwa au sijui haniamini, labda tu ndo anahisi kabisa kwamba mimi ni muhuni labda. Ameniambia kwamba hanitaki kabisa na nisiwaze kabisa kweti atakuja kunipenda mimi. Si rafiki yangu. Yaani mimi ndo nishampenda yani. Da. Sasa mshikaji wangu we, dem tayari ameshakuweka wazi kuwa hakutaki. Hebu achana naye basi. Mpotezee kabisa na fanya mambo yako tu. Eh? Unavyoendelea tu kumbembeleza ndo ambavyo anazidi kufanyia makusudi tu. Hivi hujalitambua hilo? Ila kama ulivyosema kwamba huenda bado hakuamini na anaona kabisa kwamba wewe bado ni muuni, jaribu kumpa muda wa kufikiria. Mpotezee tu, wewe ni mwanaume bwana. Eh? Utajishushaje tu kiasi hicho bwana tena kwa mwanamke ambaye asijua thamani yako? Mimi rafiki yako ndo nakwambia kabisa mpotezee tu, na ukimpotezea mwenyewe utaona anavyojibebisha tu ovyo ovyo kwako yani. Mwenyewe atakutafuta tu na kukwambia kwamba anakupenda. Wadada wengine bwana, ila kama leo umeamua kubaki home kwangu wewe poa tu. Karibu tujisikie amani kabisa yani. Sasa waliendelea kuongea, simu ya Nixon ilianza kuita na alikuwa ni mama yake. Halo mama, Nixon yuko wapi? Mimi nimefika hapa nyumbani lakini sikuti mtu na milango yote imefungwa mpaka getini. Da, nilisahau kabisa kama nilitoka na funguo. Pole sana, ila nitakuweka sana, nakuja sasa hivi hapo, nisubiri eh. Sawa, na vipi Sesi, naona kabisa hajafika. Hajafika, ila mimi niliachana naye pale dukani na kuondoka zake, sijaelewa kwamba ni wapi atakuwa ameenda. Nixon alikata simu na akimwaga rafiki yake kwamba amegaili kutokulala tena pale. Alirudi nyumbani kwa sababu funguo za nyumba anazo yeye.
Nixon baada ya hapo aliondoka, lakini kichwani mwake alibaki na maswali, Sesi ameenda wapi maana nyumbani hajafika. Muda huo Sesi kumbe baada ya kuondoka pale dukani alionekana kufika kwenye moja ya hoteli, yani kama guest hivi. Alifika hapo na kukodi chumba kimoja. Sesi siku hiyo aliamua akalale zake guest na sio kwenda kulala kule kwa kina Nixon. Yaani udada bwana. Basi baada ya kukodi chumba aliingia na kujilaza pale kitandani huku akibaki na yale mawazo jinsi Nixon alivyomwambia kwamba anampenda. Alijikuta tu anasonya tu na kutafuta usingizi ulipo aweze kulala. Ikiwa tayari kwenye saa 1 za usiku, Nixon akiwa amefika nyumbani na alimpatia mama yake funguo kisha wakaingia ndani wote. Nixon, mbona yule dada hajarudi nyumbani? Sielewi mama, aliondoka na kuniacha pale dukani. Nixon aliona kwanza mpigie huenda atapokea, lakini simu iliita na kukata, iliita na kukata kama mara 4. Ila kijana, kuna jambo yule dada aliniambia na amesema kwamba eti ana mwanaume wake tu kwa sasa na wanapendana sana. Mwanaume wake? Mwanaume gani tena huyo? Ameniambia kwamba anaye mpenzi na huenda ameshaenda kuona naye huyo mwanaume wake. Sidhani mama. Sidhani kama Sesi ameenda kwa mwanaume. Huenda ameenda tu kwa dada yake tu labda. Ngoja basi nimpigie na kumuuliza. Nixon alimpigia simu Selina, jibu alilopewa ni kwamba Sesi hajaenda huko kwa kina Nelson. Si nimekuambia kwamba kijana wangu yule dada ameshaenda kwa mwanaume wake tu, mimi aliniambia kabisa yani. Inawezekana vipi? Kwani sasa nifanyie hivi mama? Kwani unampenda yule binti? Ndio nampenda sana. Na unavyoniambia tu kwamba ameenda kwa mwanaume na baki najiuliza Sesi ameenda kuonana na mwanaume gani huyo tena? Achana na yule mwanamke Nixon. Mimi ndo nakwambia achana naye kabisa yule mwanamke. Wewe umekuwa ni kichaa mapenzi wewe. Kwani mwanamke yuko mmoja? Nimeshakwambia yule dada ana mwanaume wake. Hivyo sitaki kabisa kusiketi una share mwanamke na mwanaume mwenzio, sawa? Mimi nilijua tu maana umeonekana kumjali sana mtu mwenyewe haoni kabisa thamani yako. Nixon kijana wangu, mimi sitaki kabisa ujiingize kwenye mambo ya kuumia kisa tu mapenzi. Umemwajiri mwenyewe kwenye duka lako. Unaona nayo kufika sasa? Umemfanyia kila kitu lakini yeye haoni. Nikiwa kama mama yako nasema hivi, sitaki kusikia Sesi anakanyaga kwangu. Na nisisikie kesi yoyote labda umegombana na yule mwanaume wake, nisisikie nakwambia. Acha ujinga Nixon. Mimi ndo nakwambia, una mambo mengi ya kufanya, unakaa kumwazia tu dada, atakusaidia nini labda? Ndio nimeshakwambia sasa. Mama huyo unaambiwa siku hiyo alikasirika sana. Aliinuka na kwenda zake chumbani. Nixon alibaki na mawazo mengi sana kichwani. Alibaki na maswali, kwa hiyo kukataliwa kote kule, kumbe Sesi alikuwa na mwanaume wake. Japo kwa sisi ndo tunaojua Sesi hana cha mwanaume wala mume. Kule kwa Selina pacha mkubwa, baada ya kuambiwa na Nixon kuwa Sesi haonekani na haijulikani wapi alipo, kwa kuwa Nixon alishampa namba za simu Sesi aliona kwamba ampigie kwanza kutaka kujua. Muda huo Sesi akiwa guest, usingizi umemchukua kabisa. Akaja kushtuka simu yake ikiwa inaita, japo namba ilikuwa ni ngeni. Aliona apokee kusikia nani aliyempigia. Halo, halo Sesi, uko wapi mdogo wangu? Light, ningejua aliyenipigia ni wewe basi nisingelipokea. Sina muda wa kuongea na wewe, nakata simu hapa. Hapana, usikate simu. Nataka kuongea na wewe tafadhali sana, usikate simu. Hebu sema shida yako faster. Bado nataka kulala mimi hapa. Sesi, mbona unawapa watu wasiwasi? Uko wapi wewe na usiku wote huu? Nani ambaye ananitafuta mimi? Halafu mbona mnajipa pressure za bure sana? Kwani mimi nimekuwa mtoto hadi muwe na wasiwasi juu yangu mimi? Sikiliza, mimi huku nilipo nimetulia vizuri sana na napata usingizi vizuri tu. Sitaki kusumbuliwa hivyo hata na wewe kama una wasiwasi na mimi, eh? Nataka tu ujue kwamba sina shida na kunijali kwako, eh? Unajifanya kunijali kumbe mnafiki tu, huna lolote wewe. Selina, achana kabisa na mimi. Halafu nina usingizi kama wote hapa. Nataka nilale zangu ili kesho niwahi kazini. Huyo ndo Sesi bwana. Alimkatia simu dada yake, lakini muda huo simu yake iliingia message. Akafungua anakuta ni Nixon. Alianza kusoma. Bora hata kama ungeniambia ukweli sababu ya kunikataa, kumbe muda wote ulikuwa na mwanaume wako. Ila kwa nini sasa umeshindwa kuwa muwazi juu yangu tu mpaka kuniumiza mimi kiasi hicho? Hivi unajua maumivu ninayopitia mimi kwa sasa? Ila nimeshajua ukweli kwamba unaye mwanaume wako. Kwangu ni maumivu ila nitayasahau tu. Wewe kazini uje kama kawaida. Mimi sitakusumbua tena. Huko ulipo uwe na usiku mwema. Sesi baada ya kusoma message ile aliamua kuifuta kabisa na kuweka simu pembeni na sonya juu. Sasa kwa Selina muda huo akiwa yuko busy tu na kibalaza, akiwaza sana kuhusu mwenendo na tabia mdogo wake Sesi. Kule nje alisikia honi ya gari na mlinzi alifungua geti na gari hilo likaingia. Selina ili anaangalia mbele anashangaa kumuona Grace akiwa anashuka ndani ya gari. Wewe dada wa kazi, Nelson yupo? Habari yako? Nimekuuliza Nelson yupo, sijakwambia unisalimie, jibu upesi. Muda huo Nelson kweli alionekana kutoka ndani. Umefuata nini hapa Grace?
Nimekuja, nataka kuongea na wewe. Ni jambo muhimu sana kwa sababu tunategemea kuitwa baba na mama. Sijakuelewa, baba na mama kivipi? Na ujauzito wako, na huyu mtoto ni wako. He? Nelson alishtuka sana baada ya kusikia habari ile. Hata Selina naye alionyesha kushtushwa sana ile habari. Grace, hivi unachokiongea ni kweli kuwa una mimba? Naanzaje kudanganya wewe? Hivi mimi nitoke huko tu kote mpaka nifike hapa kuja tu kukudanganya? Nina mimba yako na wewe ndio baba huyu mtoto. Hivi inawezekana vipi Grace? Ndio imeshawezekana sasa. Hamna jinsi zaidi ya kukubaliana na haya tu. Muda huo Selina akiwa amekaa tu anasikiliza kwa umakini, aliinuka zake Selina akionyesha anaingia ndani. Nelson alibaki kumwangalia Selina alivyokuwa anainuka huku akiingia ndani. Selina, mbona unainuka unaenda wapi? Hamna, mimi naenda tu kukaa zangu ndani huko niwaache na mazungumzo yenu. Hili jambo ni la kwenu, siwezi kabisa kukaa nikawa nasikiliza. Hapana, ungekaa tu na ukasikiliza kwa sababu hakuna ubaya wote hapa. Grace sasa kadakia. Inaelekea unamjali sana huyu dada wa kazi, si ndio? Si ndio Nelson? Ila Selina, huu ndo ukweli. Hapa nina mimba ya Nelson. Nadhani kwamba nimesha kufikishia habari yako. Kuanzia na huduma mpaka mengine yote inakubidi uanze kutoa. Nadhani naweza kuondoka zangu. Grace alielekea kupanda gari lake na kuondoka nyumbani hapo. Kwa Nelson muda huo aliona kama vile miguu inamuisha nguvu. Kweli hakutegemea kama Grace angemwambia kuwa ana mimba yake. Sasa akiangalia yeye na Grace walishaachanaga. Nelson alihisi kuchoka roho mpaka na akili na kujikuta anakaa tu chini. Selina muda huo akasimama akiwa amebaki tu anamwangalia. Selina, lakini si unaona kabisa haya yanayoendelea kunitokea mimi? Kiukweli huyu mwanamke naona anaanza mambo yake. Mimi nimeshangaa tu kuniambia tena mimba eti kwamba mtoto wangu. Kwani wewe unamwamini Grace? Siwezi kusema nimemwamini au sijamwamini. Ila pole sana kwa sababu jambo kama hili hukutarajia kama lingeweza kutokea. Ila jambo moja si unajua kabisa, lakini kama Grace alikuwa ni mpenzi wako, na kama ni mpenzi wako inawezekana kwamba mmefanya sana. Lakini kusema kuwa ana mimba yako lazima ushangae kwa sababu tayari imeshatokea tu. Hatujui kama anadanganya, hatujui kama pia anasema ukweli. Lakini Selina, si unajua kabisa kwamba Grace ashalaki mapenzi na mwanaume mwingine? Atanisingiziaje kwamba eti mtoto ni wa kwangu? Mimi siwezi kabisa kukubali kirahisi namna hiyo. Ni sawa, lakini usiseme hivyo. Kama kweli ana mimba basi itajulikana tu. Na kama kweli ana mimba lakini baba wa mtoto sio wewe, lazima tu itajulikana. Kwa sasa hivi hupaswi kabisa kusema kwamba haukubali ile mimba. Kiukweli Selina, umekuwa ni mwanamke mwenye kunifariji sana muda wote. Selina, naomba nielewe mimi kwamba sio mwanaume muhuni na mchezaji tu kama unavyonifikiria wewe. Sio, sipo hivyo kabisa Selina. Mimi nakupenda sana lakini wewe hunitaki kabisa kunielewa. Kwa sasa hivi nipo katika wakati mgumu sana, nahitaji kweli support yako. Grace ndio hivyo, ameshaanza kuandama maisha yangu na mimi sitamani tena kabisa kujenga ukaribu na yule mwanamke. Nimeshaachana naye tu kabisa na kupenda sana Selina. Naomba tu nielewe kwa ile. Na kuhitaji kweli kwa sasa hivi, maana wewe ndio mwanamke ambaye ninayeona kabisa unafaa kabisa kwa wangu. Na kuhitaji kweli Selina, naomba kabisa uweze kunifikiria na mimi. Siwezi kukuumiza kabisa kwenye maisha yangu. Nielewe, nielewe kwa hili tafadhali. Selina muda huo akiwa kasimama anasikiliza yale maneno, aliona aingie ndani na kumwacha Nelson pale nje. Alifika hadi chumbani kwa kizidi tu kutafakari zaidi maneno ya Nelson. Ikiwa tayari ni saa 7 za usiku kule guest alipokuwa Sesi muda huo akilala tu kwenye usingizi mzito, akaja kushtuka kuangalia saa ukutani, ilikuwa ni saa 7 usiku. Akiwa amelala na viatu na nguo zake alizokuwa amevaa hakuzipunguza. Aliinuka kitandani hapo na kuingia bafuni. Kulikuwa na bafu kwenye chumba hicho. Alikoga kutoa uchovu japo muda ulikuwa umeenda sana. Baada ya kuoga alirudi pale kitandani na kukaa huku akiwa anawaza maisha yake. Alijikuta tu anawaza yale maneno ya Nixon. Akikumbuka jinsi alivyokuwa anamfokea hovyo Nixon, alianza kujisemea na nafsi yake sasa. Sasa mimi mbona kama ninachokifanya sio kitu kizuri kabisa. Ninavyomfanyia yule kaka wa watu jamani, mbona kama sio vizuri. Amenisaidia sana yule kaka, ila tu mbona sioni wema wake tu mimi. Kweli sifanyi vizuri kabisa. Hata kama simpendi, lakini nisimwambie kwa kumfokea kiasi kile. Ananipenda, ananipenda na mimi kabisa namkataa kwa kumtukana kabisa hivyo kweli. Jamani sisi mimi hebu nisiwe hivi. Bora tu niwe mstaarabu, maana amenisaidia sana yule kaka jamani. Yaani mpaka kazi amenipatia. Ngoja tu kuanzia sasa hivi niwe mwema tu kwake na anayonifanyia, hata kama sina hisia yoyote ile kimapenzi kwake. Na hapa ndo niko guest, na kesho sitakuwa na nguo kabisa ya kubadilisha. Ikifika kesho asubuhi nirudi tu kwa kina Nixon, nikabadilishe nguo halafu ndo niende kazini. Ni mawazo ya Sesi akiwa na waza zake tu akiwa hapo kitandani. Basi alikaa kitandani hapo kwa muda sana hadi usingizi ulipomchukua na kulala. Asubuhi mapema kwenye saa 11 Sesi naye akiwa amelala Aliamka kitandani hapo na kuingia chooni, alinawa uso kisha akatoka na kuvaa viatu vyake huku akichukua pochi yake na kuondoka ndani humo. Alitoka kabisa hadi nje ya gesti na kuita bajaji iweze kumpeleka nyumbani kwa kina Nixon. Ni kwamba hiyo gesti aliyoenda kukodi chumba ni mitaa ya Sinza hapo hapo. Hivyo umbali wa kutoka hapo hadi kwa kina Nixon ni umbali kidogo tu wa kuchukua bajaji au pikipiki. Yeye alichukua bajaji na moja kwa moja kuelekea nyumbani hapo. Baada ya muda alifika nyumbani hapo, alimpatia ile bajaji nauli yake na dereva yule akaondoka. Sesi alisogea hadi kwenye geti na kubonyeza kengele kuita waliokuwepo ndani. Muda Nixon akiwa amelala chumbani kwake, hata mama yake alikuwa amelala chumbani kwake. Nixon kwa mbali alianza kusikia ile kengele. Alifumbua macho yake na kuinuka kitandani pale kuangalia saa ukutani, ilikuwa ni saa 12:15 hivi. Bado ile kengele ilikuwa inaendelea kulia tu. Alijiuliza huyo anayegonga huko nje ni nani? Hakutaka kujiuliza sana, alifungua mlango na kutoka hadi nje. Alifika hadi kwenye ile geti na kufungua geti dogo. Alijikuta akiwa anashangaa sana baada ya kumwona Sesi mlangoni pale tena asubuhi asubuhi. Hakutaka kumsemesha sana, alimwachia mlango wazi na Sesi aliingia. Nixon alirudisha mlango akiwa anaelekea ndani, lakini Sesi alimstopisha kwa kumuita. Nixon, mbona upo kimya tu unisemeshe chochote kile? Unataka nikusemeshe nini Sesi? Sina cha kusemesha mimi. Mbona uniulizi wapi ambako nimelala jana? Na mbona nimerudi asubuhi yote, mbona uniulizi? Sesi, ni mambo gani unaniambia? Sina cha kukwambia kabisa Sesi. Kwa sasa nabaki kuwa bubu tu kabisa kwako. Siwezi kabisa kukuuliza ni wapi umetoka na kulala ni wapi na kwa nini tumerudi sasa hivi asubuhi yote hii. Kwa sababu jibu tayari nalijua tu ni wapi umelala, lakini kwa nini huyo ambaye ulienda kulala naye tu amekuruhusu uondoke asubuhi yote hii? Ungesubiri tu basi hata pakuche tu kabisa ndipo akuruhusu uondoke. Naona kabisa hana wivu kabisa na wewe, na ndio maana anakuacha kabisa unatembea usiku peke yako. Sitaki kuongea sana. Naomba nielekee chumbani kwangu. Sawa, lakini naomba unisikilize, na mimi sijaenda kulala kwa mwanaume. Niamini kabisa. Ina maana unataka kuniambia kwamba mamangu amekuwa ni muongo, si ndio Selina? Nijibu, ina maana mamangu amenidanganya kwamba una mwanaume? Labda nikwambie tu kwa 100% nimemwamini mamangu. Mamangu hawezi kabisa kunidanganya Sesi. Wewe una mwanaume kabisa na tayari nimeshathibitisha hilo. Umelala nje ya nyumba ukiangalia kwamba huna sehemu yoyote ile ya kwenda zaidi tu ya hapa. Kama jana hujalala hapa, basi jibu ni kwamba ulikuwa na mwanaume wako tuko. Nadhani usiku wa jana umeburudika kweli. Yaani jinsi ambavyo ulivyokuwa huna hata chembe kabisa huruma ya mwanamke. Umeshindwa kuijua thamani yangu tu, lakini huyo mwanaume ambaye uliyekuwa naye ndo ambaye unaiona thamani yake. Ungeniambia mapema basi niweze kujua, lakini umekuwa ni mtu wa kuweza kunifanyia visa tu kila kukicha. Au kwa sababu tu umeona kwamba nakupenda sana, sio? Mimi sina cha kusema sana, zaidi tu ya kukushukuru tu sana kwa ulichonifanyia. Wewe nenda tu chumbani kwako. Nixon akiwa anaingia ndani muda huo mama yake ndo alikuwa anatoka. Kumbe na yeye alikuwa yuko macho muda wote, na hata ile mazungumzo ya kijana wake kulalamika aliweza kuyasikia. Nixon, huyu binti aingie ndani kwangu. Nimesema kwangu haingii kabisa. Yaani jana umelala nje na unanijia kwangu mimi asubuhi yote hii, Umekuwa ni bosi wewe. Sesi, nataka kuanzia leo kwangu usikanyage tena. Na unakumbuka nilikwambia nini kuhusu kuniumizia kijana wangu wewe? Au umesahau, si ndio? Sitaki tena mazoea na kijana wangu. Nenda huko kulipotoka na nisikuone tena hapa. Sesi analo jamani. Kama kulikoroga amelikoroga. Sasa ngoja alinywe. Au wadau mnasemaje? Alinywe au iweje yani? Sikalikoroga mwenyewe lakini. Na wahenga walisemaje? Ngoja tuone itakuwaje bana. Sesi alibaki amesimama pale nje na hajibu chochote kile. Nadhani kwamba umenielewa binti. Kwanza huna shukrani kabisa wewe mwanamke. Hata hiyo kazi ambayo aliyokupa mwanangu natamani leo kesho akufukuze tu. Umekuwa ni mtihani sasa, yani huna aibu kabisa wewe binti. Yaani hufadhiliki kabisa wewe. Sasa ndo nimeshaamua hapa kwangu haukai. Nenda huko kwa bwana wako muhuni kabisa binti wewe. Yaani unanijia kwangu mimi asubuhi hivi, una akili sawa sawa kweli wewe? Ni adabu gani? Ni bora hata nisingelikuchukua ukao kutoka kijijini kwenu wewe. Mama, inatosha sana. Umeshasema sana, najua kabisa kwamba una hasira na yeye. Nenda tu ndani ukapumzike ili hasira zako zipungue. Mama yule baada ya kuambiwa vile na kijana wake alienda ndani, wakabaki Nixon na Sesi pale nje. Natambua Nixon kwamba huwezi kuniamini kabisa ni wapi nilala jana. Kweli najiona kabisa ni mkosaji sana. Ni bora hata kama nisingedanganya tu ni makosa yangu. Tafadhali kabisa naomba kanichukulie zile nguo zangu na baadhi ya viatu vyangu tu. Kuna pochi yangu ambayo nimeweka kwenye enga pale, naomba uniletee. Niwekee tu kwenye mfuko tu alafu niletee na visubiri hapa nje. Nenda kaniletee. Ingia ndani Sesi. Mamangu unajua kabisa kwamba ana hasira tu ila zitapungua. Hapana, siwezi kukaa tena hapa. Tayari mama yako ameshanifukuza.
Nixon hakuwa na la kuongea zaidi, aliingia ndani moja kwa moja mpaka chumbani kwa Sesi. Alifungua kabati na kutoa nguo za Sesi na kila kitu kinachomhusu Sesi. Sesi hakuwa na begi lolote lile. Nixon alienda chumbani kwake na kuchukua moja ya mabegi yake ya matairi na kutoka nalo. Alizipanga nguo za Sesi na kila kitu cha Sesi kisha akatoka. Kwanza alimfuata mamake mlangoni. Mama, tafadhali naomba tuongee mara moja. Nixon, kama kuja kuniombea eti nimsamehe yule binti, mimi siwezi kabisa kumsamehe kabisa. Aondoke tu kwenye nyumba yangu, sitaki kabisa kumuona. Hapana mama, msamehe tu na muache endelee kukaa hapa. Hivyo mtoto, una matatizo gani wewe? Nikiasikia mjali lakini alafu yeye alafu anajifanya kabisa haelewi kitu. Hebu acha ujinga wa mtoto, nimesema kwamba aondoke. Unataka abaki hapa alafu azidi tu kukuumiza tu na vituko vyake, si ndio? Anaweza hata siku moja kaniingizia mwanaume wake humu ndani kwangu. Simtaki kabisa, nimesema. Nixon aliona sawa tu kwa mama yake ametaka vile. Alifika hadi nje muda huo Sesi akiwa amesimama tu pale. Baada ya kumwona Nixon anatoka na begi akajua kwamba zile nguo ni zake. Naweza kwenda? Haya, kwa heri. Nixon bila kusema kitu, Sesi akaelekea kwenye gate na kufungua kisha akaondoka zake. Nixon hakusema kitu, alirudi ndani. Sesi alifika hadi kwenye bajaji na kupanda. Sesi alichukua simu yake na kutafuta namba kwa ajili ya kupiga na alimpigia dada yake Serena. Muda huo Serena alikuwa yupo kwenye kazi za usafi wa nyumba nyumbani hapo kwa kina Nelson. Simu yake ilianza kuita na alipoangalia anayepiga akakuta kwamba ni Sesi. Halo Sesi. Naomba unisaidie kitu. Vipi, kuna tatizo? Hamna tatizo, sema tu kwanza, uko tayari kunisaidia? Nipo tayari, niambie tatizo gani nikusaidie. Na shida hapa na shilingi 50,000. 50,000 ya nini tena? Mbona ni hela nyingi sana hiyo? Kumbuka umeshaniambia kwamba utanisaidia. Nahitaji 50,000 na sina kupata zaidi yako wewe. Naomba unipe 50,000. Na kama unaona ni hela kubwa sana wewe nikopeshe tu na nitakulipa nikipata. Sawa, nimekuelewa. Nitakupa shilingi 50,000. Sawa, nasubiri nitumie hiyo hela. Yaani hana cha shukrani wala nini. Alikata simu dada yake muda huo huo na ndipo akawa anashuka kwenye bajaji. Samahani kaka bajaji, unaweza kunisogeza kwenye ile hoteli sijui unaijua? Naijua dada. Sesi aliamua kurudi tena kwenye ile hoteli aliyolala jana, maana hakuwa na pa kwenda. Kule kwa Serena alibaki tu kujiuliza mbona Sesi ametaka hela zote zile. Ukiangalia yeye mwenyewe hana hata senti moja, maana huo mshahara wenyewe hajapokea bado. Hakutaka kumwambia mdogo wake kwamba hana hela, maana anamjali sana mdogo wake. Japo mdogo wake mwenyewe hana kabisa mapenzi kwa dada yake. Serena alijua hiyo hela ataitolea wapi. Akope kwa Nelson? Hapana, hawezi kumfuata Nelson na kumwambia kwamba itamkopesha hela zote zile. Amwambie Vero? Hapana. Huenda yeye akawa hana hizo hela. Alikaa na kuwaza sana, ila akakumbuka kwamba kuna yule Nixon, huenda akawa msaada kwake. Basi aliamua kumpigia Nixon muda huo akiwa anatoka bafuni kwa ajili ya kujiandaa kwenda kazini. Baada ya muda simu ilipokelewa. Halo Serena. Habari yako Nixon? Nzuri tu, niambie. Samahani Nixon, ila nahitaji msaada wako. Na shida kama shilingi 50,000 hivi kama unayo. Na nakuahidi kwamba hela yako nitakurudishia tu nikipokea mshahara wangu kazini. Hamna shida, nitakupa shilingi 50,000. Sawa, ila nahitaji kujua kitu hivi. Unajua jana uliponiambia kwamba Sesi nyumbani hakufika, nilimpigia simu muda huo alionekanika kwamba ametoka kulala hivi. Nilipomuuliza ni wapi ameenda hakunijibu kitu. Kwani alirudi nyumbani au umeshawasiliana kutaka kujua ni wapi alipo? Alikuja nyumbani asubuhi kwenye saa 12 hivi. Sikutaka kumuuliza ni wapi alipokuwa jana kwa sababu jibu nilikuwa nalo kwamba alikuwa amelala wapi jana. Alilala wapi? Alilala kwa mwanaume wake. Mwanaume wake? Mwanaume gani tena Sesi anaye? Hata simjibu mimi Serena. Ndio maana mdogo wako alikuwa ananikataa, kumbe alikuwa na mwanaume wake bwana. Ah, mimi sidhani kama ni kweli Nixon. Sasa amekuja juzi tu. Leo aziona mwanaume tu, mbona namshangaa sana? Sidhani kama ni kweli aise. Mimi ndo nakwambia Serena, hata mama yangu amemwambia kwamba na mwanaume wake, na inawezekana tu kwamba hiyo jana alikuwa kwa huyo mwanaume wake. Hii asubuhi alikuwa yuko nyumbani na mama ameamua kabisa kumfukuza kwa kitendo alichokuwa amekifanya cha kulala nje ya nyumba na kurudi asubuhi kwenye nyumba yake. Mama amekasirika sana kwa kumfukuza kabisa. Sielewi hata kwa nini Sesi anafanya yote haya jamani. Mimi nazidi kumchanganya mdogo wako aise, lakini sipati jibu kabisa. Ngoja nikutumie hiyo hela eh. Sawa, lakini hiyo hela usitume kwangu, nataka umtumie Sesi ndo ambaye anazihitaji. Sesi ndo anataka hizi hela. Za kazi gani hizi hela? Mbona ni nyingi sana hivi? Yule ni mdogo wangu aise. Siwezi kabisa kumkatalia kabisa. Ha? Amenipigia asubuhi asubuhi muda huo kama alikuwa yupo kwenye usafiri hivi, akaniomba kwamba nahitaji shilingi 50,000. Tena ana shida nazo sana. Mimi nikasema kwamba nitamtumia. Unasema kwamba alikuwa kwenye usafiri, itakuwa ni bajaji eh? Naona ndo itakuwa ni bajaji. Wewe mtumie tu hela alafu mimi nitakurudishia tu hela yako.
Usijali, hiyo pesa hata usinilipe. Nixon alikata simu kwa kimaliza na kuvaa nguo zake za kazini. Alichukua ufunguo wa gari na kutoka ndani humo. Alimwaga mama yake, maana leo mama yake haendi kazini. Baada ya hapo aliingia ndani ya gari na kuondoka. Nixon alifika hadi nje ya geti na moja kwa moja akiwa na gari lake alifika kwenye paki ya bajaji na kushuka. Kwa habari zenu hapa? Salama tu. Samahani, naomba kuulizia eti kuna dereva yote ambaye alimpakia dada fulani hivi ambaye alikuja hapa akiwa na begi fulani hivi la matairi. Kavaa suruali na blouse yenye mikono mifupi, ana nywele zake tu amezibana. Yote kwa yote, lakini alikuwa na begi la matairi hivi. Dereva mmoja kadakia, nadhani nitakuwa ndo yule dereva mwenzetu yule, maana ni muda kidogo alichukua abiria na kuondoka nao. Labda tu umuulize ni huyo hapo anafika na bajaji yake hapa. Dereva yule alifika na Nixon alimfuata na kuongea naye. Ndo huyo dada memba nilimpakia kwenye bajaji yangu hapa. Unaweza kuniambia kwamba ni wapi ambao ulimfikisha? Mimi nilifika naye hadi mwisho kabisa bajaji zinapoishia, lakini akaniomba kwamba niweze kumpeleka hoteli fulani hivi maarufu sana, hata mwenyewe unaijua kwamba utakuwa unaijua tu ile. Hoteli gani? Wewe niambie jina lake kaka. Baada ya Nixon kutajua jina ya hoteli aliingia ndani ya gari na kuondoka, lakini alibaki na maswali. Sesi ameenda hotelini kukaa kwa sababu gani? Na yeye ana mwanaume wake au mwanaume wake ndo yupo huko anakaa naye? Nixon alijiuliza sana, lakini kwa nini aombe shilingi 50,000 kwa dada yake? Au anataka kulipia chumba, ila atalipiaje chumba na ana mwanaume wake huko? Ni maswali ya Nixon yakizidi kumuumiza kichwa. Basi msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ya 4 kujua nini kitaendelea. Kamuomba hela dada, dada akamsakizia Nixon kwamba amtumie hela. Nixon sijui kashatuma au ndo mpaka anataka mkamate Sesi ndo ampatie hizo hela, hata sielewi. Na kama kimfuata sisi kule hotelini mambo yatakuwaje? Sitakuwa ni vurugu mechi. Basi sehemu ya 4 inapatikana ndani ya SMX hapo WhatsApp 0677062012 kama wewe unatumia simu ya iPhone, tukutane huko. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Dada Feti ama mwita Feti Lucas. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4.